Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Yes, bwana, ni wasaa mwingine ambao tunakutana na Blaza hapa kama mnavyomuona, ni moja ya vijana ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni kijana ambaye anaitwa Harmocent. Bwana Harmocent, mambo vipi?
Kama kawa bro.
Shwari Harmocent?
Niko fresh.
Sawa bwana, harakati zikoje?
Harakati fresh blaza, tunapambana kama hivi unavyoona nini? Yeah man.
Sasa bwana, kwanza hongera kwa kupendeza mzee, maana unaona umeshaini nini, miwani mikubwa, nywele kali nini, kinyamwezi zaidi.
All up, what's up man? Kama kawa nafikiri watu wengi wanajiuliza kwamba huyu mshikaji vipi, mbona amefanana sana na Harmonize, lakini mimi sijifananishi, watu ndo wananifananisha, au sio? Alafu mimi mwenyewe nafanya mziki mzuri sana wa Bongo Flava, na nikiangalia hapa nyuma kidogo nimeachia ngoma kama 4 EP. Ya hizi ni ngoma ambazo zipo fresh sana, ni hit song. Kuna Pilot, kuna Rosto, kuna nani Usikosee na Binti Kigoma. Yeah man.
Hapo kwenye Binti Kigoma hapo inakuwaje tena mzee?
Ni ngoma fulani ambayo nilifanya kutokana na tukio fulani iliyojitokeza pale Mlimani City baada ya Brother Harmonize kutaka kufungua ile albamu yake. I think Binti Kigoma nilikuwa naye. Yeah.
Sasa tangia mwanzoni ulikuwa unafanya ngoma ama inakuwaje hizi?
Kiufupi mimi toka kitambo nilikuwa nafanya ngoma, ila nilikuwa sijaingia moja kwa moja kwenye tasnia kivile kutokana na harakati za hapa na pale na changamoto za hapa na pale, lakini saizi fresh yani. Yeah.
Inasemekana kwamba umeanza kufanya mziki baada ya kuona umefanana ama unafananishwa na mwanamuziki Harmonize.
Hapana, hapana, hapana. Mimi mziki nilianza kitambo sana. Nilianza kitambo mwaka 2014 ndo niliingia kwenye game la mziki, lakini saizi ndo naona ndo nimekomaa, yani nipo fresh, yani nimeiva yani. Yeah.
Bwana, vijana wengi ambao wanafanana na mwanamuziki Harmonize wamekuwa ni vijana ambao wanapenda sana kuwa kinyamwezi zaidi. Kuna asili gani ambayo inawafanya muwe hivyo?
Kiufupi hata Bro Harmonize ni Mnyamwezi. Ni Makonde ile anavaa Kinyamwezi yani, ni mtu fulani amazing, anajipenda. Kwa hiyo na sisi tunamu appreciate na yeye anatu appreciate. Kwa vile tunavyomu appreciate hatupaswi kumwangusha yani. Yeah.
Sasa baada ya kuanza kufanya mziki rasmi kabisa, mapokeo ya mashabiki zako yakoje? Kwa sababu umekuwa ni kijana ambaye sasa hivi una jina kubwa Harmocent.
Harmocent kweli ni jina kubwa. I think mapokeo ni mazuri na hata studio nazozitumia sio ndogo saizi. Ya hata hivi nina mpango, Mungu akijalia uzima, nina mpango wa kuachia kazi hivi karibuni.
Tumeona sasa hivi vijana wengi ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava Tanzania wamekuwa wakijikita sana kwenye hizi ngoma za mapenzi. Labda kwa upande wako umekuja na aina gani ya mziki ambao unaweza kwa kutambulisha kwa mashabiki zako kwamba Harmocent ni moja ya vijana ama ni moja ya wanamziki ambao wameingia kwenye hii tasnia ya mziki wa Bongo Flava Tanzania?
Kiufupi mimi mziki ninaofanya ni tofauti kidogo, lakini ni mziki wa mapenzi. But mziki bwana ni vile mtu ambavyo tu idea yake anavyoipata na kuandika kazi, ile mradi iwe kazi nzuri. Ya kiufupi mimi nafanya mziki mzuri. Zipo kazi, kuna ngoma kama hii hapa ya Binti Kigoma ni ngoma kali. Yani zote zote ni ngoma kali. Ya Rosto, Pilot, Usikosee, yani fresh, yani zote ni kazi. Yeah.
Kinachosababisha wanamuziki wengi Tanzania kujikita sana kuimba mapenzi. Kwenye mapenzi kuna faida gani? Ambao kitu ambacho wameona sana kwenye mapenzi kuna faida gani ambayo inawasababisha wanamuziki wengi kuimba nyimbo za mapenzi?
Hiyo mwandishi bila kupitisha mbali kwamba mapenzi ni kilio cha watu wote duniani, na watu wengi wamekuwa wakiumizwa na mapenzi, na mapenzi yani ni moja kati ya vitu ambavyo vinapelekea maafa makubwa duniani, japo watu wengi hawajui. Yeah, kwa hiyo mapenzi tunaimba kwa ajili ya kuelimisha watu, ile mradi tu mtu ajue kwamba nini maana ya mapenzi, kuna kutendwa, kuna kupenda, yani vitu vingi sana. Mapenzi yamebeba vitu vingi sana katika maisha ya mwanadamu. Yani sawa na ngoma yangu hiyo nimeimba kwamba kosea vyote ila usikosee kuoa wala kuolewa, kwa sababu unapokosea kuoa au kuolewa ina maana kwamba hata maisha mengine yatafeli tu. Yatafeli, yeah.
Inasemekana kwamba mwanamuziki anapokuwa anaimba nyimbo za mapenzi, yani anakuwa yani kama anahimiza watu wafanye mapenzi hivi. Ndio maana na yeye anakuwa anaimba mapenzi muda mwingi sana.
Hapana, hapana, hapana. Mtu anaelimisha tu juu ya mapenzi, lakini huwezi kumuhimiza mtu afanye mapenzi kwa sababu
Mapenzi yanaelimisha, mapenzi yanaelimisha.
yani sisi tunaimba kuhusu mapenzi, hatuyaimbi mapenzi kama mapenzi. Umeona? Unasikia? Kwa mfano tuchukulie ngoma ya Binti Kigoma, au sio? Kwamba bahasha uloitumi imenifikia, ndani yake kuna ujumbe nimeusoma. Binti Kigoma, Binti Kigoma, we talk of the story for Lily. Unalalamika sambona ahadi sitimizi, mwenzako mie sina chocho, sina chocho, sina chochote. Mimi nitapata, usiogope, usiogope, usiogopeshwe. Sio kwamba amekudanganya, ukweli mimi nafananishwa. Wanatembo tunafanana, ila pesa sina, michochote sina. Mwenzako nilikupenda sana, ndo maana nilikudanganya. I never let you go, Binti Kigoma. Hiyo ni ngoma ambayo nimefanya nikiwa na maana kwamba yani yule dem nilivyompanga na jinsi ilivyokuwa ni tofauti. Kwa hiyo kile kitendo kilimpelekea yani kumind sana, kunichukia sana, lakini ni swala la kawaida katika tasnia. Mimi nachukulia poa, but naendelea kufanya mziki na mambo mengine ya.
Unaonekana unapokuwa unaimba nyimbo za mapenzi unaimba kwa hisia kali sana. Imekaaje hii?
Naimba kwa hisia kwa sababu ni kitu ninachokipenda na yani ndo nani yangu kwanza, ndo IQ, ni kipaji pia. Mziki nafanya kama kipaji kwa sababu siandikiwi mimi, sijawahi kuandikiwa nyimbo na mtu, labda hapo mbeleni nitaandikiwa kama atajitokeza mtu, alafu melody napangilia mimi, kila kitu napangilia mimi. Kwa hiyo naona kawaida sana masuala kama haya. Yes.
Ndugu zako wanasemaje baada ya kuona wewe umeingia rasmi kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Kiufupi wananiombea ndugu zangu, wananiombea na wananitakia mafanikio makubwa na mafanikio mema, ndio.
Kuna wazazi, mama, baba, shangazi, wajomba, wanasemaje siku ya kwanza, yani siku ya kwanza walisemaje ndugu zako baada ya kujifananisha muonekano kama hivi?
Kiufupi mziki niliuanza kabla babangu hajafa na amefariki mwaka jana mwezi wa tatu, tarehe 16 mwezi wa tatu. Lakini na yeye alikuwa na appreciate tu, hakuwahi kunipinga, hajawahi kunipinga, hakuwahi kunichukia kisa mziki zaidi. Walikuwa wananiombea na mpaka sasa bado wananiombea kweli.
Tuliona uliingia kwenye hii game kwa kujifananisha na Harmonize na ulishapanda kwenye majukwaa mengi na mwanamuziki Harmonize. Labda ile siku ambayo ulikutana na Harmonize jukwani, Harmonize bila shaka ulishakutana naye jukwani na mkakumbatiana kabisa. Baada ya wewe kukumbatiana na Harmonize siku ya kwanza kabisa, alikuachia pale moja kwa moja ama mlipeana mawasiliano ama mlitelekezana tu mpaka leo? Harmonize alikukataa kabisa mpaka leo hujawahi hata kuonana naye, alikukataa jukwani mbele ya umati.
Kiufupi kwamba Harmonize hajanikataa na uwepo wangu bado anaujua, maana nikiangalia hata nguo yake ninayo nyumbani, but hata mawasiliano yake ninayo. Lakini kingine ambacho naweza nikasema kwamba tasnia ina mambo mengi sana. Kiufupi kwamba mimi na Harmonize, yani niseme kwamba japo watu wanatufananisha sana kwamba tunafanana, ndio, lakini wote ni wasanii. Mimi ni msanii, Harmonize ni msanii, japo kuna viwango vikubwa sana ambavyo ananizidi yeye, lakini mimi ni msanii pia. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba moja kwa moja yani Harmonize, Harmonize, yani ni sura tu ambazo zinaendana, lakini ninavyoimba mimi ni tofauti na Harmonize anavyofanyeje, anavyoimba ya.
Unaona kabisa kwamba unapokuwa unajifananisha na Harmonize ndio njia pekee ya wewe kutusua.
Mimi sijifananishi bro, mimi nafananishwa, but nafananishwa, mimi sijifananishi na Harmonize, mimi nafananishwa.
Fananishwa.
Yani njia pekee ya kunitoa mimi ni juhudi zangu katika swala zima la tasnia, ngoma kali nini, namna hiyo.
Tumeona mwanamuziki Harmonize amekuwa ni mwanamuziki pekee ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa mtazamo wako Bwana Harmocent, kitu gani ambacho kinamfanya Harmonize kuendelea kufanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Kiufupi Harmonize ni msanii mkubwa sana nje na jina na ukubwa wa jina. Harmonize ni mtu anayejitambua sana. Harmonize ni mtu mwelewa sana, afu ni mtu ambaye anajua kuandika, anajua kuimba, anajua kupangilia melody na sauti ambayo ndo sauti yenyewe. Kwa hiyo yupo vizuri. Yaani Harmonize kiufupi mimi nampenda hata kwenye kazi zake kwa sababu ni mtu ambaye anajua kuimba, anajua kuandika. The way unaweza kaangalia kuna ngoma fulani ambayo aifanya kama ile pale kwamba ile kwamba Hello, hello baby. Natamani nandike barua na nitume kwako, ila nahisi utoisoma utaikataa. Hata simu nitajisumbua kupiga namba yako, maana hata ukiona utaikataa. I wish yawe ndoto haya ninayoyapitia, ama nirudi utoto, imenisonga dunia. Kwa hiyo hizi ni ngoma ambazo yana anavyoandika kiufupi kwamba haendi nje na mada. Unajua kuna mtu anaweza kaimba maisha anachanganya na mapenzi, wanaimba kitu fulani anachanganya na kingine, lakini mshikaji yani bro Harmonize ananyosha kweli, ananyosha. Umeona eh.
Kuna watu ambao walisema kwamba mwanamuziki Harmonize hawezi kufika popote kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini sasa hivi tunaona Harmonize anazidi kusonga mbele kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Je, wale watu ambao walisema kwamba Harmonize hawezi kufika popote wanaonaje safari hii?
Kiufupi bana bro, hiyo ni hilo jibu mimi nitakalo kujibu ni kwamba nyani haoni kundule. Ina maana kwamba wale waliangalia nyuma yake, hawajaangalia mbele yake, na walisahau kuwa aliyemuumba yupo mbele yake, hayupo nyuma yake. Kwa hiyo kiufupi ni swala la kumwachia Mungu, ni swala la kumwombea Harmonize aendelee kupasua, kufika mbali sana, kutokana na kwamba ni mtu ambaye anajituma. Na hata wewe hapo ulipo sio kwamba kila mtu anakupenda. Ina maana kwamba kuna watu wanasema hata ulivyoanza hakuwa hivyo. Yaani mpaka kukutana na mimi, kunifuata mimi, kufanyaje, hizi ni process ambazo ulizianza kitambo. Kwa hiyo na yeye kadri jina linavyozidi kukua na muziki unavyokuwa, ina maana kwamba yani yeye mwenyewe brand inazidi kufanyaje, inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kidogo kiufupi yani.
Tuliona mwanamuziki Harmonize alienda Marekani akapiga show Marekani, wengine wanasema kwamba Harmonize ameenda kuuza sura Marekani, hajaenda kufanya kitu cha aina yoyote. Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye anasemwa vibaya sana. Kwa nini Harmonize anaandamwa sana kwenye mitandao lakini pia na mashabiki zake?